Shukran za dhati sana kwa kutazama runinga ya KTN News. Leo hii tunakujia moja kwa moja toka Pwani. Leo tuko Chuo Kikuu cha Pwani University Kilifi, tukikuletea mazungumzo kuhusu mambo ya tabia nchi. Je, ni vipi sisi sote tutaungana ili kuhakikisha kuwa tunaweza kupigana dhidi ya zile matatizo ambazo tutazidi kupata kila kukicha kuhusiana na mambo ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya anga. Leo hii tunakuja toka Chuo Kikuu cha Pwani University, na kwenye jukwaa niko naye Juliet Mapenzi Rua ambaye mtaniruhusu nikaseme she's a holder of bachelor's degree in public administration and governance and diploma in community development and social work, a woman leader, assistant chief from 2017 to 2022, and she is Miss President Kilifi 2019. Environmentalist, started to adopt a tree campaign in sublocation everywhere in the primary. Pia yuko hapa. Pia ninaye Robert Banda ambaye pia is a lawyer and a consultant with Grow Foundation, the coordinator of Kilifi Climate Change Governance Platform, CBO, and the founder Grow Bright Future Africa. He has devoted 70% of his practice to advocacy as well as research, governance, and policy for the last 5 years with his passion in climate change and environment conservation as well. Tukizungumza kuhusu mambo ya tabia nchi, sipo peke yangu, niko na mwenzangu Suleiman Yeri ambaye atakuwa katika upande wa pili wa studio. Suleiman Yeri, una yepi kutoka maeneo ambayo wewe upo?
Shukran sana Dennis Seto, na nipo katikati ya ukumbi huu ambapo nitakuwa nikizungumza na wote hawa ambao wako hapa kuweza kusikia kauli zao na maoni yao kuhusiana na yale ambao wanahisi ukumbi ama hilo jopo ambalo uko nalo hapo, kuweza kusikia maoni yao ni yapi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yakizungumzwa hapa. Kwa hivyo kwangu mimi kazi ni kusikia maoni ya wananchi wenyewe hapa, yale ambao hayajaweza kuzungumzwa nitakuwa nachukua kauli zenu. Mnatarajia nini labda kwako wewe? Anafurahia, kwa hivyo ana mengi ambayo anatarajia kwamba yatakuwa ni mazuri ya kumfurahisha, manake kama amefurahia kuwa hapa, takuwa narudi kwako Aseto, kwa sababu wengi tayari wanafurahia kuwa hapa.
Pia hapa ndani ninaye Mohamed Almas, who is a knowledge management officer at African Rural and Agricultural Credit Association. He brings a diverse skill set spanning policy and advocacy, knowledge management, digital design and network building, as well as ninaye msichana mrembo sana hapa kwenye jukwaa anajiita Jada Nima, 11-year-old climate activist and ocean conservationist. You can just wave to the public. And kutoka hapo sasa tutakuwa tunakuja kwenu nyinyi ambaye mko kwenye jukwaa, kwenye umati, tutazungumza na nyinyi kutaka kujua ni jinsi vipi nyinyi mnataka serikali ya kaunti, serikali kuu na washikadau wote waweze kuwa na nyinyi, ni vipi tutaweza kubadilisha zile shida ambazo tunapatana nazo kutokana na mambo kuhusiana na tabia nchi. Lakini sasa nataka nije kwako Banda, na tukizungumza kuhusu mambo ya tabia nchi hasa katika eneo la Pwani, kanda nzima ya Pwani, ni shida gani ambazo nyinyi mwaona kila siku na zinafaa kushughulikiwa kwa njia gani haswa kwa wale watu ambao wako mashinani?
Shida za tabia nchi. Mwanzo asante sana na nashukuru kuwepo katika jukwaa hili tukichanganua mambo ya tabia nchi. Shida ambayo iko eneo hili hasa Pwani. Mwanzo tutaona kuwa Pwani imekauka. Area nyingi za Pwani zimekauka. Kwa hivyo tukiangalia vipi tutasaidika, mwanzo tunaangalia je, kuna lishe? Kitu cha muhimu sana kwa vile kwa magazeti, kwa runinga mnasikia wapwani wanakufa njaa, ganze sijui kuna nini.
Je, ni kweli?
Partly yes, ndio. Kweli tunataka lishe, na lishe lazima kuwe na rutuba, na rutuba lazima tuwe na ardhi ambayo inaweza produce, ambayo sisi kama Pwani hilo ni janga ambalo tunaona ni la haraka ambalo linafaa kushughulikiwa. Kama vile tulikuwa na eneo la Magarini kule, tulikuwa na shamba kubwa sana ambayo tulikuwa former president alikuwa ameanzisha ya mambo ya lishe, lakini sijui nini kiliingia kati, Pale mahali siku hizi hata hapatoi chochote tena. Je, ile shamba iko wapi? Iko Pwani. Na mbona haitoi? Shida iko wapi?
Acha nizungumze na Juliet Mapenzi. Juliet, wewe siku zote unahusika na mambo ya kuhusiana na tabia nchi, jinsi mwanamke atawekwa katika mazungumzo haya. Je, katika zile kata ndogo ambazo wewe watoka, community ambazo mnahusiana nazo siku zote, je, ni shida gani ambazo wanakuambia wao wanakumbana nazo siku zote, na je, zitashughulikiwa kwa njia gani?
Asante sana kwa hii nafasi na kwa kusimama hapa ama kuketi hapa kwa hili jopo kwa niaba ya kina mama. Kina mama wa Kilifi, changamoto ni nyingi, haswa mambo ya climate change. Kwanza bado watu hawajaona ama kujua kuna athari ya ukataji wa miti, ambao hiyo ndio imeleta historia yote ya mambo ya global warming na mambo ya climate change. So kwanza kina mama hawajajua zile athari za ukataji wa miti, na pia watu bado hawaja adopt ile mambo ya kupanda miti ama upanzi wa miti. Kwa hivyo kina mama kupitia mambo ya climate change wameathirika kwa njia ama namna nyingi tu sana. Ukiangalia kina mama ndio ni uti wa mgongo wa any nation. Na sisi kama kina mama ndio tunatumika kwa mambo mengi. Ukiangalia gender roles pale nyumbani, mama anafanya like 99%. So mambo ya climate change ina affect mwanamke zaidi hata kushinda mwanaume. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na floods, mwaka juzi tulikuwa na drought. Wanawake wameathirika kwa asilimia kubwa zaidi kwa sababu yeye lazima aamke ahakikishe familia yake iko sawa. Regardless kama ako na kazi ama hata kazi awe hana. Upande wa kiafya kina mama wameathirika kwa sababu akitoka tuseme anatembea kama kilomita 30 ama 40 kutafuta maji, yeye mwenyewe afya yake akipata chombo moja itatumika upande wa kukula peke yake. Afya yake it's not guaranteed.
Acha nizungumze na Janda Neema. Janda Neema, wewe una miaka 11, wajiita kuwa wewe ni champion wa climate change. Sasa tukizungumza katika sauti ya watoto, wewe kama mtoto ni shida gani ambazo unaona kuhusiana na mambo na climate change, na ni actions gani ambazo wewe wataka kuona zikiletwa katika communities ambazo wewe waenda, shuleni ambamo wewe unaenda?
Thank you for giving me this opportunity to speak. So I think the problem is that kids are not being put in decision making. So their voices aren't being heard, and there's no way that you can get a solution without the kids' idea, because it's their future they're thinking about, and they're still maturing. So their minds are still active. So if, like right now I'm 11, I feel it's like there's hope. Like right now there's global warming and there's drought, as she said. So the weather is changing, and it's not a good climate weather that's appearing. So there's not good climate. The climate isn't balanced. So the problem is that kids are suffering. They aren't being put in this decision making. And if they're not put there, how are they supposed to speak out their minds and hope for a better future? So that's why I decided to start it up myself by making an organization, and kids' voices can finally be heard, and we can all have a nice future, a beautiful future where we can all learn and have fun. So that instead of saying that that used to be a river and now it's dry, we say that that used to be a really dry river, now it's a beautiful, clean, flowing river. Instead of saying that used to be a forest, we'll now say that that used to be a desert, now look at it, it's a forest. Yeah.
And exactly, yeah. Makofi kwake. And wakati ambapo anasema that used to be a river, nadhani mimi pia nataka niongeze that is now a river that you can go swim in it. Yeah? And I come to you, Mohamed. Na Mohamed amezungumza vizuri sana kuhusu nafasi ya watoto.
Nafasi ya vijana katika vita dhidi ya tabia nchi ni gani, na je, vijana wanasikizwa? Kwa sababu siku nyingi inasemekana vijana kazi yao ni kuonekana, lakini wasisikizwe. Je, nafasi ya vijana ni gani na je, wanasikizwa?
Kama dadangu mdogo alivyosema hapa, vijana ndio future, sio? Na ambao tunasema pia sasa hii future ishafika, hatuisubiri tena. Kitu cha kwanza, ili uweze kukumbatia jambo lazima uweze kulielewa. Na tukiangalia masuala ya tabia nchi, tumeweka so many technicalities, tumeweka usayansi mwingi na kizungu kingi, to an extent unapata jamii, watoto, vijana na hata wazee mashinani hajaweza ku grasp hiyo concept vizuri, kuielewa kwa umakini ndio waweze kuikumbatia, kwa sababu jambo ambalo unalithamini ni jambo umelielewa, ni jambo unaweza likufuatilizia. Alafu kitu kingine ni kuwa we have to be intentional about involving them katika decision making processes. Pale kwa decision making table wakishakosekana wale vijana, basi huku mbele itakuwa tunapotea njia, kwa sababu huku katika kutengeneza ndio utapata yale maoni wao. From the initial stage unafaa kupata maoni yao, lakini not at the latter stage where they need to be involved. Lakini vijana tunafurahikia jambo hili na tuko na energy, lakini sasa ni tupatiwe, tukue involved na tukue engaged meaningfully, na tutaweza kuweka idea zetu na innovation zetu na tutaweza kushirikiana katika jambo hili. Naam.
Suleiman Yeri, najua kwenu si mbali toka hapa. Najua tu hapa kuna mambo mengi tu, sijui kama wewe haya the rivers zenye ziko hapa wewe umewahi na kama hujawahi. Najua bahari lipo si mbali, lakini hebu tuambie wewe ni vipi mambo ya tabia nchi hapa?
Naam, kweli kama ulivyosikia wamezungumza wanajopo kwamba matatizo ya tabia nchi kwa kweli yapo mengi na yanaonekana na wakazi wa kaunti ya Kilifi wanayahisi. Kama ulivyo unasikia joto ni jingi katika eneo hili ambapo ni sababu ya nyuzi joto kuongezeka kwa wingi. Lakini nisikie labda maoni ya wakazi nao wenyewe wanahisi vipi. Nisiwazungumzie mimi nikamaliza. Nisikie kauli yako kuhusiana na masuala ya mabadiliko tabia nchi. Wewe unadhani hali iko vipi katika eneo la Pwani?
Okay, asante sana kwa fursa hii. Nitazungumza kwa Kimombo. Nadhani lile jambo ambalo liko wazi kuhusu tabia nchi ni twaita chaotic weather disasters. Wakati miezi mitatu ama miwili iliyopita tumekuwa na flooding events hapa Kilifi hadi bridge ikaharibika mahali. Alafu pia ule mwaka mwingine tulikuwa na ukame ulizidi eneo la Ganze, eneo la Bamba, ambapo hata Banda amezungumzia hapa kuhusu mambo ya food security. Mambo haya yote yakitendeka, tunakuwa na zile livelihoods za wakaazi wa hapa zinakuwa affected, kuanzia kwa fisheries kwenda kwa subsistence farming na hata utalii. Asante.
Asante sana. Kama ulivyomsikia anasema kwamba masuala ni mengi ambayo yanazidi kuathirika kutokana na masuala haya ya mabadiliko tabia nchi. Nimsikize huu bwana hapa Ali Mwanzei, wewe kauli zako kama jumuiya ya kaunti za Pwani, mnadhani tatizo liko wapi?
Asante sana kwa hii fursa. Tatizo ni kubwa na linataka mshikamano wa washikadau wote kuanzia wananchi wenyewe, mashirika tofauti tofauti, yale ya kiserikali, ili kuweza kuweka mikakati ya kuweza kupangia masuala ya mipango ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tatizo ni kubwa. Unavyojua ni kwamba tunategemea sana opportunities katika sekta ya mali asili. Tukizungumzia mambo ya mali asili, tunazungumzia kuwa asilimia kubwa ya watu wa pwani wanategemea sana uvuvi, iko katika sekta ya mali asili. Tunazungumzia ukulima, agriculture iko katika sekta ya mali asili. Tunategemea rasilimali za kimsitu, maji. Hiyo yote ni sekta moja kubwa ya rasilimali za mali asili. Kwa hivyo, na hiyo ndio sekta ambayo inapigwa na janga kubwa sana la mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hivyo kuna umuhimu kuwa tuweze kuzingatia jinsi tunaweza kuboresha uzalishaji katika hiyo sekta ya mali asili, kwa sababu asilimia kufikia 70 inategemea posho kutokana na ile sekta. Kwa hivyo kuna umuhimu kuwa tusipolijadili hili jambo kuanzia pale chini kama waathirika, tushikamane na mashirika ambao tofauti tofauti yako katika pale nyanjani, kisha tushikane na serikali za kaunti na serikali zile kubwa, basi hatuwezi tukafaulu katika kujenga resilience yetu kukabiliana na masuala ya tabia nchi. Nafikiri huo ndio msimamo. Asante.
Mambo mengi tu ambayo yanazungumziwa hapa, lakini Yeri, jinsi tunavyozungumza, Ali Mwanzia amesema mengi. Je, ni yapi ambayo unayo?
Naam, kwa kweli sina mengi ya kusema kwa sasa hivi. Nataka tuelekee studioni kule Nairobi tuweze kupata pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia masuala ambayo wenyewe jamii wanahisi yanafaa kuzungumziwa hapa. Manake kumekuwa na makongamano mengi ambayo yanaendelea, mabadiliko tabia nchi. Tumeona mwaka jana mwezi wa 8 kumekuwa na kongamano la Afrika kuhusiana na mabadiliko tabia nchi. Vile vile kumekuwa na kongamano la COP 28. Je, yalizaa nini ambayo wananchi wa huku chini wanahisi kinaweza kuwasaidia? Tarudi kwake kwa Seto, lakini kwanza baada ya pumziko fupi.